Kama unavyoona hapa ndo jinsi ambavyo hizo ni trays ambazo tunazitumia kwenye swala zima la upandaji wa mbegu. Kama unavyoona tray moja inaweza kabeba kuanzia mbegu 500, lakini zipo zinazobeba mbegu 1000 kutokana na wewe mahitaji yako na kiasi cha fedha ulichonacho kwa ajili ya kununua hizi tray. Hiyo ni process mojawapo ya namna ya upandaji wa hizo mbegu kwenye tray, ambacho cha kwanza lazima uwe na udongo kwenye tray, ambao udongo unategemea na udongo ambao wewe eneo lako upo, lakini uwe na rutuba na ulio na mbolea. Kwa hizo hatua zinazofanyika hapo ni upachikaji wa mbegu kwenye tray, lakini kabla ya kuweka zile mbegu lazima uweke mashimo angalau tudogo tudogo tushimo ambazo tunaweza kusaidia hizi mbegu ndogo kuingia hapo kwa ajili ya baadaye ziote uweze kuzitoa na kuhamisha kuweka kwenye matuta yako ambayo umeandaa. Hizi tray zinafanya kazi mbadala wa kuwa na vitalu. Kwa vitalu sasa imekuja vya kisasa ambavyo ndio hivi trays. Asanteni, naombeni muweze kusubscribe kwa ajili ya video zingine.
Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa kilimo, ndugu mdau wa kilimo kwenye somo la leo, ambapo kabla ya yote inabidi usubscribe kwenye channel yetu ya Agriculture with Sharon. Leo nataka nionyeshe jinsi ambavyo unaweza kuotesha mbegu zako za mazao kwenye tray za kisasa, ambazo tray za kisasa zina facilities ambazo zinaweza kufanya mbegu yako ikakua kwenye condition nzuri na salama nje na kuotesha kwenye vitalu vya kawaida vya kwenye udongo, na vikakuwezesha kukuza, kufanya germination kwa kipindi kifupi na ukapata mazao yaliyo bora. Hii tray unaweza kutumia kwenye nyanya, unaweza kutumia kwenye matango, ukaweza kufanya germination kwenye mbegu zako. Sasa inayofuata itakuonyesha jinsi ambavyo tunafanya kwenye kuziweka mbegu na jinsi ambavyo tuna apply hizi trays kwenye upande wa kusow au kupanda mbegu.